Alhamdulillahi alimi sirri wal alan wahibi al-ataya wal minan qada bihikmatihi an yabtaliya an-nasa bil fitan wal balaya wal mihan. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu aflaha man akhlasa lahu fima akhfa wa a'lan. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khayru muta'awwidhin min sharri al-fitan ma dhahara minha wa ma batan. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man ila sunnatihi rakan, amma ba'd. Watukufu wa Islam, shukrani za kwake Allah anayejua ya siri hata yaliyo dhahiri. Shukrani za kwake Allah anayeturuzuku na kutupa upeo wake na kutumiminishia mazuri yake usiku na mchana. Shukurani za kwake Allah kahukumu kwa hikma zake kuwapa watu mitihani ya fitna na albalaya walmihan, na mabalaa na mitihani. Nashahidilia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Kwa kweli, ondoa shaka, amefaulu ambaye atakuwa na ikhlas, mambo yake afanyayo mazuri yawe dhahiri au ameyaficha. Wewe katu ikhlas, kuwa mukhlis katika mambo yako ufanyayo mazuri, iwe watu wanakuona iwe hawakuoni, wewe fanya kwa sababu ya Mola. Iwe watu watachukia, iwe watu watafurahi, wewe fanya kwa sababu ya kumridhisha Mola, hapana kuwaridhisha watu. Pia nashahidilia kwa Muhammad ni mja wake, ni mtume wake mbora, ambaye ukitaka kujikinga na fitna mkimbilie katika maagizo yake. Fitna zozote ambazo ziko wazi hata zilizojificha. Allah msalie mtume huyu na umsalimishe na watu wa nyumbani kwake na maswahaba wake na kila ambaye kwenye suna ametulia na kila ambaye kajiweka mbali na bid'a. Amma baad, baada ya hapo, watukufu wa Islam, nafungua mada yangu hii adhimu kwa kauli ya Allah, Alif Lam Mim, ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun walaqad fatanna alladhina min qablihim falaya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa laya'lamanna al-kadhibin. Hivi watu wanadhani tutawaacha waseme sisi tumeamini, wasipewe fitna? Wasipewe fitna. Tuliwafitinisha waliokuwa kabla yenu. Ya sahihi, wallahi sahihi, tuliwafitinisha waliokuwa kabla yenu. Allah akawajua wa kweli na waongo. Allahu akbar. Shekhe wetu Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad hafidhahullah wa raah, huu ni mwalimu wangu ambaye nimeathirika kwake sana. Ni kama mwalimu mlezi. Unajua, uwe na mwalimu wako ambaye unamtembelea, mnaonana mara nyingi, anakuwa si mwalimu tu, anakuwa ni mlezi pia. Ni bahati sana kwa Waislamu uwe na shehe ambaye ni mlezi wako. Nilipokuwa Madina, watu ambao wameinjiriki wanakumbuka hili. Nimekuwa Darasa za shekhe sizikosi. Acha atushindikizie ufunguzi wa mada yetu hii baada ya kutoa kauli ya Allah tabaraka wa taala. Tumsikie anasema aje kuhusu mada yetu. Kwenye kitabu chake adhim anasema wa tariqu salamati min hadhihi alfitan takunu bima yati, na njia ya salama na hizi fitna inakuwa kwenye nyanja tofauti. Kuwaweka watu katika bid'a na kuwabidisha watu, Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad ameita ni njia ya fitna, hasa ikiwa kwamba vigezo havikuenea kama tulivyobainisha kwenye darasa letu. Kwa hiyo haya mambo ambayo vijana wameshikilia kwa leo, kuwabidiisha mashehe na watu, bali wengine wanahukumia mujitamaa mzima kwamba asili yake ni watu wa bid'a, mpaka wale ambao wenyewe walichagua kama si watu wa bid'a, hao ndio masalafu, wao ndio wanachagua. Sheikh Abbad ameita kama hii ni fitna, na si peke yake, si peke yake. Mashekhe wakubwa wa leo ambao tunawategemea, la yakhtalifu alayhi ithnani alayhim ithnani wala yantatihu alayhim anzani, yani mashekhe wawili ambao washekhe wakubwa wa leo ambao wawili hawawezi kutofautiana kwao, wala dume mbili haziwezi kupigana pembe kuhusu wao, yani kugombana kuhusu wao. Sisi tunakubaliana kwamba ni katika mashekhe wakubwa wanakariri kwamba haya mambo ambayo vijana wako nayo kwa leo, kuwaweka watu kwenye bid'a ni fitna. Kwa hiyo tukumbuke sasa kwamba Allah tabaraka taala anatupa fitna kwa maksudi, aone watu wenye na ikhlas kwake. Waja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan atasbirun, tukajalia baina yenu kwa baina yenu muishi, mfitinishane, msubiriane. Kwa hiyo bila shaka ni fitna ama mambo ambayo yamezagaa kwa leo, na kila mtu atayaona kwenye saha ni fitna, na ndio maana vikatungwa vitabu kwa leo vinatahadharisha haya mambo. Kitabu ambacho ni nyeti sana kimekuwa cha kwanza katika hii point kwa leo, baada ya vijana kulishikilia hili jambo kwa matamanio, ilikuwa ni kitabu ya Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, Rifqa ya Ahla Sunna, enyi wana wa Sunna hurumianeni. Watu hawakukiridhia hichi kitabu, vijana hasa wengi wao hawakukiridhia, wakasema hichi kitabu kina wamekifurahia tu watu wa bidaa. Sheikh Abbad akarudi tena kusema maratan ukhra, naandika tena mara pili, mara nyingine, hurumianeni watu wa sunna kwa leo, mmemalizana. Na kuna baadhi ya watu, baadhi ya mashekhe wako katika hizi fitna wametereza, ikawa ni sababu vijana kuzivalia njuga. Kuna baadhi ya watu hawakukifurahia hichi kitabu, wakawa wametahadharisha hata baadhi ya mashekhe ambao sio wakubwa wakubwa mara nyingi kwa leo wamekitahadharisha kitabu cha Sheikh Abbad, lakini wamekosea. Ni vijana na ni mashekhe wa elimu zetu, lakini hawajafikia katika wale wakubwa wakubwa waliojikita. Wakamfuata Sheikh Saleh Fauzani. Huyu ni shekhe wa pili ambaye ni shekhe mkubwa kigogo, anategemewa kwa leo. Dume mbili hazipigani pembe zidi yake, wala vijana wenye jazba ya kubidiishana na wale ambao wako katikati na wale ambao ni mutasahili, wote wanakubaliana kwamba huyu ni katika shekhe wakubwa vigogo. Wakamuuliza kuhusu kitabu cha Sheikh Abbad, kuna watu wanakitahadharisha, tunafanya vipi? Akamwambia, mwa mtaki sulhu, Sheikh Abbad anawasuluhisha, mtaki. Huyu ni shekhe wa pili. Na Sheikh Abdul Aziz Ali Sheikh Mufti al-Mamlaka kwa hivi sasa, na ni katika washekhe wakubwa, hawa ni kibara tunataja kwa leo. Nitatembelea maneno ya kibara mara nyingi. Wakamuuliza Sheikh kuhusu haya mambo ya kujeruhiana, akasema haya mambo ambayo tunayaona kwa leo ya kujeruhiana, wengi miongoni mwao wanatumia kwa hawa nafsi, matamanio ya nafsi. Yani matamanio ya nafsi hapa unakutana mathalan watu mmegombana kwenye mambo ya kidunia. Mlipogombana kwenye mambo ya kidunia, mnafika mmeweka kwenye dini. Hiyo ni matamanio. Yaani maana yake mnasema mko mmegombania jambo fulani, mko na taasisi yenu mfano, mkagombana kidogo masuala ya kidunia, tayari ushamuita mwenzako ni mtu wa bid'a. Au mmegombania uongozi, tayari ile kundi limeonyesha kwa watu wa bid'a. Akasema mara nyingi haya mambo ya kuwekana kwenye bid'a na kujeruhiana ni hawa nafsi, matamanio ya nafsi. Bali kuna wakati unakutana mtu yuko na watu wengi, mtu yuko na watu wengi wanampenda na nini na dawa yake anasikizwa sana, wewe unafika unamjeruhi ili kupunguza watu. Hiyo ni hawa nafsi, matamanio ya nafsi. Ya subhanallah. Na Imamu Ibn Rajab Al-Hanbali kwenye kitabu chake Al-Farqu baina an-nasihati wa ta'yir, utofauti wa kunasihi na kuaibisha, kayazungumza mambo kwa utulivu. Kitabu kidogo na karatasi 20 na ngapi. Nimesoma kitabu hicho kwa utulivu, ya subhanallah. Kibidi kunukuu baadhi ya mambo tanukuu, nimeandaa kabisa. Akazungumza haya mambo. Akutana mtu anapanda jukwaani eti nataka kumnasihi sheikh fulani. Sheikh fulani nataka kumnasihi jukwaani eti. Unamnasihi aje kwanza? Unaanza unataja mabaya yake, unamsema vibaya eti uko unamnasihi. Hii ni nasaha. Ni juu lako kubali nasaha. Sio nasaha hiyo, ni taayir, ni kumfedhehesha na kumwaibisha. Akasema madhahir na dalili za utamjua huyu sheikh katika haya mawaidha yake anataka kutoa nasaha au anataka kuaibisha. Akasema baadhi ya alama. Miongoni mwa alama utamuona anamsema mwenzake vibaya, tena ni mwenzake katika watu wa sunna, anamjeruhi. Hii ni dalili kwamba huyu mtu sio atoi nasaha, anaaibisha. Kwa hiyo Sheikh Fauzan akasema, Sheikh Abdul Aziz Al Sheikh akasema haya mambo ya leo tunayaona ni mambo ya hawa nafsi. Unafika mji fulani, labda kutoka masomoni, unakutana kuna sheikh fulani anasikizwa na watu wengi, au unafika sehemu unakutana watu wengi wanamsema sheikh fulani, sheikh fulani, watu wengi wananukuu fatwa za sheikh fulani, sheikh fulani. Wewe sasa unamtafutia dosari umtie ili uwapunguze wale watu, au atashafi, uponyeshe jazba yako, hasira, husda. Unajua kila mtu alipewa husda, ndugu zangu, kila mtu yuko na husda, lakini ile husda inabidi upambane nayo nafsi yako, uishushe, usiipeleke pasipo. Na ndio maana hata Sheikh Al-Jalil Al-Dhahabi rahimahullah anasema katika hii sekta ya kuhusu watu wanapokuwa kwenye jambo lao wako wanakimbizana kwalo. Mara nyingi watu wakiwa kwenye jambo lao wanakimbizana kwalo, baina yao panakuwa kuhusudiana na kuhujumiana bila ya misingi au bila ya haki. Akasema eti kalamu al-aqrani ba'dhum fi ba'd la yu'ba'u lahu au la yu'ba'u bihi, maneno ya watu ambao wako katika generation moja, yani watu ambao wanafatana, watu ambao wako wanakimbizana na kitu kimoja, labda mashehe wanachongeleana, huyu anafanya dawa na huyu anafanya dawa, wanaposemana vibaya mara nyingi msiatizame. Akasema kwenye sehemu nyingine eti bal yutwa wala yurwa, maneno kama haya yafunikwe, yasipokelewe. Yani tutakuwa tunapenda kuwashauri vijana eti fulani ampiga mwenzake rudud. Ukisikia tu zile rudud ziko na matusi na kashfa na tanakus na nini, usizagaze, zizike. Ndio kisha anatoa ushauri al-Imam Dhahabi, la siyama idha laha laka annahu liadawa au limadhhabin au lihasadin. Unasikia sana sana ukija kugundua, hasa ukija kugundua huyu uhasama hawa watu nini ni wakutano umetokana na uadui. Naam Sheikh, uadui. Mimi nimebainikiwa karibuni hapa kwamba ule uadui umetokeaga baina ya mashehe wetu kugombea uongozi. Kumbe kuna kundi ile moja limewekwa kwenye bid'a. Nilikuwa sijui. Nimesikia audio ya mtu mmoja nikafika namfahamu. Hakuwa mwasi sana lakini kamfahamu.
Kumbe yale makundi mawili ya mashehe wetu walipogombania uongozi, kuna moja hivi sasa limewekwa kwenye bidaa. Sababu gani? Eti limekubali maandamano. Ajibu wallahi, subhanallah. Hivi hao watu wangeona baadhi ya masalafu ambao walifanya maandamano au walikaidika kwenye uongozi. Maandamano sio kukaidika kwenye uongozi, wako maandamano baridi, wangewatia katika bid'a. Hilo tutakuja kulibainisha inshallah kwa kifupi. Hii mada yangu sintakuwa mrefu sana inshallah, kwani kwa sababu nishaibainisha kwenye zile audio zangu kwa uzuri, ni kama iada, ni kurejelea tu. Ibn Imam Dhahabi anasema la siyama idha laha laka annahu liada. Ukishagundua tu hao watu wawili wako na uadui, naam Sheikh, ukiwa na busara utagundua ile jambo. Wewe tizama watu walitokea wanaanzia wapi. Mara nyingi utakutana watu mpaka wafike kuwekana kwenye bid'a, kuna nafasi wameanzia. Unakutana watu wameanzia kupigania msikiti mfano, watu wameanzia kupigania uongozi, watu wameanzia kupigania taasisi, watu wameanzia kupigania masomo fulani, watu wamegombana kuhusu madili ya pesa, kisha muda si mrefu nasikia inaibuka tu mwenzake anamuita mwenzake ni mtu wa bidaa au limadhhabin, au unakutana hawa watu wawili, huyu kwenye madhehebu hii na huyu kwenye madhehebu hii ya kifiqhi. Mara nyingi panakuwaga pako maneno mazito kweli katika hiyo point. Tangia zamani Sheikh, mtizame Ibn Hajar al-Asqalani na Imamu al-Aini, utaishiwa. Rahimahumullah, Allah warehemu wote. Au lihasadin, au kuna wakati panakuwa ni chuki baina yao, husda, huyu anasikizwa na watu wengi, huyu anapendwa na watu wengi, hivyo. Aka kaneno ameongeza hapa Imamu Dhahabi, kasikie, ma yanju minhu illa man asama Allah, hili hawaepukiki kwalo isipokuwa wale ambao Allah amewalinda. Au katika wana wa ilmu, wama alimtu, anasema wama alimtu anna asran min al-a'sari salima ahluhu min dhalika, sijui wakati, Imamu Dhahabi ajui wakati ambao umepita wamesalimika watu wake kwa haya mambo. Wana wa ilmu, ukapita wakati fulani wana wa ilmu baina yao kwa baina yao hapakuwa maneno mabaya, haujui wakati huyo. Imamu Dhahabi yule ambaye amesifika na Imamu Shaukani pia na Imamu Asubki kwamba kana kwamba Imamu Dhahabi Allah alimletiaga walimwengu wote kwenye mkono, akawa anachagua na akawazungumza yani anayoyataka, kana kwamba yani Imamu Dhahabi kwa jinsi alivyowazungumza watu, alimuona mtu maisha yake yote jinsi anavyoishi, akawaweka kwenye saidun wahid, yani Allah akamwekea kwenye tambarare limoja, akawaona watu akachagua, ewa na hao wako hivi na hao wako hivi. Anakwambia sijui wakati ambao ulipita watu wamesalimika na kusemana vibaya, siwa al-anbiya wasiddiqina, anasema kinyume na manabii na wakweli. Walau suiltu la saradtu min dhalika kararis, nikiulizwa niseme ewa tutajie masheikh gesi walivyokuwa wanagombana kuanzia huko mwanzo, naweza nikaleta mavitabu hapa mijaladati. Allahumma fala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Akamalizia na dua hii nyeti, Allah usijalie kwenye roho zetu fundo kwa waaminifu wenzetu, wewe ni mwenye upole na wewe ni mwenye huruma. Kwa hiyo kitabu cha kwanza hicho kimeandikwa katika hii point, na mimi na nasihi mashababu sana wakisoma kitabu cha Sheikh Al-Abbad Ibn Muhsin Al-Abbad, Rifqa Ahla Sunna bi Ahli Sunna. Kisha baada ya hapo Sheikh Suhaimi akaandika kitabu. Sheikh Suhaimi akaandika kitabu akakiita Tanbih Dhawil Afham, kuwa nabii wenye fahamu, lakini sio kila mtu anaweza akafahamu ya mambo. Kuwa nabii wenye kufahamu kama haya mambo si salama, haya mambo ya kubidiishana. Na hicho kitabu cha Sheikh Suhaimi hawakukiridhia baadhi ya vijana wengi, mpaka wakafika kumtia Sheikh Suhaimi dosari, wakasema kwamba hajui manhaj. Na tatizo la vijana ambao wanashikilia hili jambo na hili janga, wewe ukiwa tu una wakhalifu, kitu cha kwanza wataanza kutupia kwacho, wewe hujui manhaj.
na haujui watu wa bid'a na wasiokuwa watu wa bid'a. Nadhani hata nyinyi mmesikia natupiwa hilo. Hili nilikuwa nalisikia kwa shekhe wetu Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, Sheikh Suhaimi, Sheikh Saleh Al-Fawzan, ambaye hajui manhaj. Wallahi nilikuwa nashangaa. Leo nimejitahidi kuandaa kila kitu, maneno na dalili, kwa sababu isituhumiwi kwamba nasema uongo. Sheikh Sulaiman Ruhaili anasema la yajuzu an natahazzaba lilmashaikh almuayyanin, haifai sisi tuwe na kundi la shekhe fulani, kundi la shekhe fulani. Wa innama an-nusra lilhaqi haythu ma dhahara alhaq, kinachotakikana ni siku nusuru haki popote inapotoka. Kisha kaendelea anasema idha kana alkhilafu baina almashayikh as-salafiyin fana'rifu lahum fadlahum wa adharahum, pindi mashekhe masalafi watapotofautiana tujue udhuru yao, tuchukulie udhuru, tusika kwenye kakundi kwa huyu tukamwekea uadui huyu. Wote ni masalafi, wote ni ahli sunna, wametofautiana, tusifanye makundi. Kweli wanaweza kutofautiana, utaona wote ni masalafi, lakini kwa ile jazba na ile tashdid, kwa sababu washeni wanadamu, unakutana anambidiisha mwenzake na si mtu wa bid'a. Unakutana kakundi yake anakuwa upande huyu, ule mtu wa bid'a, ule hizbi, aka kundi kwa na nyie mahizbi. Mahalu shahidi nilipokusudia kwa Sheikh Suleiman anasema hivi: la shakka anna waqi' baina ash-shabab as-salafiyin annahum yahsuruna anfusahum fi mashayikh muayyanin, wako vijana wa kisalafi leo wanajibagua na mashehe fulani, wayarauna anna ghayrahum la yurja'u ilayhim, wanaona kama wengine mashehe wasirejelewi. Anaendelea anasema bal sami'tu min ba'd ash-shabab anna Sheikh Salih Al-Fawzan la yurja'u ilayhi fi al-manhaj والشيخ صالح السحيمي والشيخ عبد المحسن العباد لا شك أن هذا غلط. Sheikh Suleiman anasema hivi, nimesikia kwa baadhi ya mashababu wenye kujipiga kifua kama wenyewe ni masalafu, wanasema kama Sheikh Saleh Fauzan ule kibar kabir min kibar leo, Sheikh ambaye anategemewa leo katika mashehe wakubwa wako wanaingia kwenye 90, kwa sababu yeye anawapinga vijana hii manhaji yake, wanasema asirejelewe kwenye manhaji. Na Sheikh Saleh As-Suhaimi, unajua kwa nini? Kwa sababu aliandika kitabu cha kutahadharisha, na Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad kwa kuandika kitabu cha kutahadharisha. Hawa ni wakubwa. Sasa vipi sasa chekechea watakapokuja kufata mrengo wa hawa, utabidiishwa Sheikh. Kikaandikwa kitabu cha tatu kizuri kweli, Al-Qawl al-Badi' fi tahdhiri shabab min khuturati at-tabdi', kauli nzuri katika kuwatahadharisha mashabab vijana kubidishana. Lahidh, chunguza vizuri, utakutana ulama wanapotaka kutahadharisha hili jambo, utakutana wanasema mashabab. Ni dalili kwamba hili jambo limezagaa kwa mashabab vijana. Na ndio maana hata mimi muhadhara wangu nikaita huyu kwamba kutahadharisha vijana na kubidisha. Ni vijana, ukiwaona ni vijana vijana, sehemu zote ni vijana vijana. Allahumma tu pale penye mambo hayo yameshakuwa muda mrefu, wengine wanaanza kuwa wazee katika ile jambo. Na hii ni fitna kubwa, mtu akizeeka kwenye jambo ambalo si sahihi inakuwa ni tatizo. Maana watu wa chini wa umri mdogo watakuja kuchukua dalili kwake, si ule si mzee. Na ndio maana Sheikh Suleiman Ruhail mwalimu wetu huyu anasema mimi hivi naacha kuzungumzia watu. Mkiniuliza vipi ma ra'yuka bi Sheikh fulani, sisemi. Kwa nini Sheikh Suleiman? Eti kwa sababu kijana akija kukuuliza rai yako ni ipi kwa Sheikh fulani, anataka useme yenye anataka yeye. Ukisema kinyume na jinsi anavyotaka, mathalan anakuja kukuuliza Sheikh fulani ni mtu wa bid'a au sio mtu wa bid'a, yeye anataka useme ni mtu wa bid'a. Ukisema sio mtu wa bid'a, anafika anakasirika. Sheikh Suleiman akasema ile neno nilikuwa napenda kulisema, subhanallah, imenishangaza sana. Yeye analisema Sheikh Suleiman akasema hivi, kana kwamba vijana wanataka sisi mashehe tuchukue elimu kwao.
Sio wenyewe kuchukua elimu kwetu. Wallahi sema ni neno Sheikh. Kwenye YouTube tazama utaona maneno. Andika Sheikh Suleiman Ruhaili hii point utaona. Ya subhanallah. Yani ili jambo hata sisi nyumbani tunaliona. Anakuja kukuuliza vipi kuhusu Sheikh fulani. Ukisema sio mtu wa bid'a anachukia. Na ukizubaa naona unamfuata unakuwa mrengo wake. Na kitabu cha nne katika hii pointi ni kitabu kizuri kweli, Al-Ibana. Al-Ibana cha Muhammad al-Imam, akiandika kitabu kizuri sana, ni Sheikh wa Yaman. Wakakichukia na kitabu wakakipiga rad, yani ya subhanallah. Nimehakikisha kauli ya Allah tabaraka taala aliposema, walau shaa Allahu laja'alakum ummatan wahidatan walakin liyabluwakum fima atakum. Allah angetaka mngekuwa kitu kimoja, lakini anataka kupeni mtihani. Allah anataka kupeni mtihani kwa yale aliyokupeni. Wewe labda uko na ilmu, unajua kama hili jambo ni kosa, unapoona mtu analipinga ni mtihani kwa Allah aone inakuwa vipi. Kwa hiyo Islam, mada yangu hii ya leo kuna vitu nimeandaa hapa. Cha kwanza ilikuwa ndio hicho, nimeandaa kuzungumza ni vitabu gani tutarejelea katika hii sekta ili tujikinge na hili jambo hili. Na washauri vijana na watu wenye wanataka haki wasome hivi vitabu nilivyovisema insha Allah, ili wawatulize na wasalimishe ibada wa Allah, waja wa Allah. Na ndio maana Sheikh Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullah kwa kitabu chake Al-Farqu Baina an-Nasihati wat-Ta'yir alisema neno lizuri sana kuhusu haya mambo ambayo yamezagaa. Anasema akinukuu hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, nukuu hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatutahadharisha mambo kama haya ambayo yamezagaa mjini kwenye hadithi yake mashuhur, ya ma'ashara man amana bilisanihi, enyi watukufu ambao mmeamini kwa ndimi zenu, walam yu'min biqalbihi, lakini roho haijaamini vizuri, la tu'dhu almuslimin, msiwauzi Waislamu, msiwauzi Waislamu, wala tattabi'u auratihim, na msifati, msitafute aibu zao, fa innahu man yattabi' auratihim yattabi'u Allahu auratah, hakika atakayefuatilia aibu za Muislamu wenzake Allah atafuatilia na yeye za kwake, Allah atafuatilia na yeye za kwake. Waman yattabi'u Allah auratahu yafdahuhu walau fi jawfi baitihi, na Allah akifuatilia aibu zako atakuaibisha hata ukifanya janga umejifisha kwenye nyumba yako. Hadithun hasanun, hadithi nzuri, Imamu Tirmidhi ameihasinisha na akaipokea. Kwa hiyo tukufu Islam, haya mambo ni maudhi ya Uislamu, na ili aone wenye kusubiria na ambao hawatasubiria. Katika mambo nimeandaa leo ni haya yafuatayo. Jambo la kwanza au la pili itakuwa ni bid'a ni nini? Bid'a ni nini? Kwa sababu mubtadi ule mubtadi, bid'a inabidi ijulikane bid'a ni nini. Hilo ni jambo la kwanza. Na jambo la pili itakuwa ni kuhusu tofauti ya mtu mwenye kufanya bid'a na bid'a, au yani mtu alifanya bid'a na yeye kuwa mtu wa bid'a. Pako tofauti ya hivi vitu viwili, inabidi mashababu wavifarikishe. Hicho ni kitu cha tatu. Naam. Kitu cha nne, kuwanasihi vijana wajishughulishe na elimu, mambo ya kujeruhi waachie ulamaa. Kitu cha tano, sio kila shekhe akijeruhi na akimweka mtu kwenye bid'a kauli yake inakubalika. Tano, ni wakina nani ulama wa leo wako katika kati kwa kati ambao kauli yao ichukuliwe wanaposema fulani mtu wa bid'a, jitahadhari naye. Haya sitazungumza kwa urefu sana, maana nishazungumza kwenye madarasa yangu mengi, lakini leo nakuwa napita kwa ishara ishara tu, acha naacha mambo mengi. Ama pointi ya kwanza, tukianza kuchukua bid'a ni nini? Tunasema wallahu almusta'an wa man bighairihi ista'ana la yu'an. Tunasema tujisaidia kwa Allah, na yule ambaye atajisaidia sasa kinyume na Allah hatosaidiwa. Naam, inabidi kwanza bid'a ijulikane kwa Islam. Mimi nitaiarifu bid'a kwa maneno ya Shatibi na maneno ya Al-Fauzani bas, kwa kifupi tu, wa ila maneno yanaomba kupanuliwa zaidi. Maneno yanaomba kupanuliwa zaidi. Al-Imam Shatibi anasema al-bid'a tariqatun fi ad-din mukhtari'a tudahi ash-shari'a yuqsadu bis-suluki 'alayha al-mubalagha fi at-ta'abbud lillahi subhanahu. Bid'a ni njia iliyoanzishwa iko kinyume na dini, anakusudia mwenye nayo kwayo kuzidisha katika kumwabudu Allah. Hiyo ndio bid'a. Na Sheikh Al-Albani rahimahullah, nikiongeza hilo akasema kwamba ni kile kitu ambacho Mtume alikiacha kukifanya na hali ilikuwa inawezekana kifanywe akakiacha. Leo kuna watu wanasema mbona kalia bid'a bid'a, mbona mko na microphone, mko na microphone mnaweka msikitini, si bid'a, ilikuwa iko wakati wa Mtume. Kitu ambacho Mtume alikuwa anaweza kukifanya lakini akakiacha. Sheikh Fauzan anaarifu bid'a, anasema albid'a fi lugha ma'khudhatun min albad'i wa huwa al-ikhtira' ala ghairi mithalin sabiq, ni kuanzisha kitu kilikuwa kipo, kama jinsi Allah alivyosema badi'u samawati wal ard, alianzisha mbingu na ardhi Allah yeye, Suratul Baqara aya 117. Na Allah akasema akimwambia mtume wake aseme qul ma kuntu bid'an min ar-rusul, waambie mimi siko mwanzilishi katika mitume. Sheikh Fauzan anafasiri anasema ma kuntu awwal man jaa bi risala min Allah ila al-ibad bal taqaddamani kathirun min ar-rusul. Kana kwamba mtume anamwambia hivi, mnanishangaa mimi kuwa rasul, mbona wamenitangulia wengi? Wa yuqal ibtadaa fulan bid'a, yani ibtada tariq lam yusbaq ilayha. Sema fulani ameleta bid'a, maanake ameanzisha njia hakutanguliwa kwayo. Tumejua maana ya bid'a, na ni muhimu sana kujua kwanza bid'a nini, ili tutakapofika huko mbele yani katika mada tutembee kwenye mada tu tunajua tunatembea kwenye jambo gani. Pointi yangu ya kufuatia itakuwa ni pointi ya tatu. Pako tofauti kutoka Islam, pako tofauti ya mtu kufanya bid'a na mtu kuwa mubtadi. Hili ni jambo ambalo halifarikishwi na vijana wengi, kama fujo na kuuziana kumezagani hili nini, kutotofautisha aliyefanya bid'a na mtu wa bid'a. Na ndio maana fasi ambapo pameshamiri haya mambo ya kujeruhiana, utakutana hakuna sheikh alisalimika kutahadharishwa. Wewe fuata kwenye YouTube kwanza, Saudia pale Madina ndio mambo yamekuwa yameshamiri kile kipindi cha nyuma haya mambo. Mimi nilikuwa natafuta shehe ambaye hajatahadharishwa, sikumpata. Shehe ambaye hajatahadharishwa darasa zake sikumpata. Kila shehe na shekhe wa sunna ambaye yusharu bil banan, anaashiriwa kwa vidole, anatahadharishwa. Watu wanafika Madina wanawatahadharisha msindi kusikia darasa za Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, hapana kuingia kwenye darasa za Sheikh Suleimani Ruhaili, hapana kuingia kwenye darasa za Sheikh Swaleh Suhaimi. Watu wanampigia Sheikh Fauzani simu, Tunaweza kwenda kusikia darasa la Sheikh Suleiman Ruhaili, Sheikh Abdul Muhsin Abbad, Sheikh Suhaimi, anaambia nende mkasikie, mpaka wafike kumuuliza, maana wametahadharishwa hao watu wasifatwi. Ya subhanallah, wanaotahadharisha vijana. Sasa wewe unataka usitahadharishwe? Aya, nenda kwenye nchi ambazo mambo yameshamiri, Europe. Sheikh Abdul Muhsin Abbad akasema kwamba haya mambo yameshamiri, yamefika na hamia Europe. Europe yako kwa wingi. Nenda pale Uingereza, nenda pale Umarekani, uone jinsi watu wanatahadharishana. Unaweza ukasikia maajabu kweli. Haya, teremka sasa Tanzania. Yaani utamkosa shehe ambaye hajatahadharishwa wala hajaitwa hizbi. Wote ingia kwenye mitandao utafute shehe gani wa Tanzania hajaitwa hizbi, hutompata. Humpati na kuhakikishia. Haya mambo pia hajaingia, alhamdulillah. Huku kwetu Sweden hajaingia, sijayaona, sijasikia. Na Burundi hajaingia, lakini kuna vijana wako wanataka kuyaingiza kwa kasi, kwa nguvu. Kwa hiyo nitawashauri, nitawakumbusha mashehe wakubwa wasimame kidete, wawaziwia wa vijana. Mnawabidisha watu kwa sababu walipigania uongozi. Wakasema tutafanya maandamano baridi, washakuwa tu bid'a. Ah, ndugu, acha hivyo. Hawajui kama ulichukua fatwa ya Sheikh Ibn Uthaymeen. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema inajuzu watu kwenye aqaliyatul muslima, kwenye nchi za kikafiri, wale Waislamu wadogo wakafanya maandamano ya baridi bila ya fujo, ikiwa serikali itawaruhusu kwa kutetea haki yao. Haujui kama walisema hivyo. Sheikh Ibn Uthaymeen amesema hivyo. Kwa hiyo Ibn Uthaymeen atakuwa ni mtu wa bid'a. Ingawa masala ya maandamano si masala salama, si masala mazuri, lakini tu nataka kuonyesha kwamba alfarqu baina albid'a walmubtadi, inabidi ufarikishe baina mtu ambaye kafanya bid'a na mtu ambaye ni mubtadi. Na ndio maana ulama wakazungumza katika hii farq, wamezungumza ulama. Tumsikize Sheikh al-Islam, Sheikh al-Islam bin Taymiyyah anasema rahimahullah, eti faman nadaba ila shay'in yutaqarrabu bihi ila Allah au awjabahu biqawlihi au fi'lihi min ghairi an yashra'ahu Allah faqad shara'a min ad-din ma lam ya'dhan bihi Allah waman ittaba'ahu fi dhalika faqad ittakhadhahu sharikan lahu. Mtu ambaye atapendekeza jambo watu wajikurubishe kwa Allah kwalo au akaliwajibisha, tena Allah hakuliweka kwenye sheria, basi huyo atakuwa alianzisha kwenye dini mambo ambayo Allah hakutoa idhni kwayo, na atakayemfuatilia katika hilo atakuwa alimfanya mshirika. Akaendelea anasema Sheikh al-Islam mpaka afikia kusema naam, qad yakunu mutaawilan fi hadha ash-sharr. Mtu anaweza kufanya jambo hilo la bid'a, lakini yuko na dalili, yani alitoa dalili winje wake, fayughfaru lahu liajli ta'wilihi, asamehewe kutokamana na gisi alitumia ta'wili, yani kutoa dalili winje. Idha kana mujtahidan, ikiwa ni ameshakuwa mujtahidi, ni shehe mkubwa. Alijtihad alladhi yu'fa fihi 'an al-mukhti, ijtihadi ya yule mtu ambaye anasameheka kwenye kosa lake. Wayuthabu aidan ala ijtihadihi, na analipwa thawabu mtu atakayefanya bid'a. Ni shekhe mkubwa amejitahidi, ana nia nzuri, anapata thawabu kwenye jitihada yake. Lakini la yajuzu ittiba'uhu fi dhalik, lakini asifatwi, useme tumfuate ushehe kwa sababu ni mujtahidi, ni alim kwenye bid'a yake. Hapana, hapana, hakuna kumfuata, lakini ile kosa linabainishwa ni kosa, lakini apewe udhuru. Na ndio maana hata sahibu kitab Ar-Radd ala al-Luma akasema alfarqu baina albid'a wal mubtadi', ipo tofauti ya mtu Pako tofauti ya bid'a na mtu wa bid'a. Sio kila mtu akifanya bid'a anakuwa ni mtu wa bid'a. Kisha yako maneno mengi sana katika hili, maneno mengi sana nafarikisha. Pako watu wengi ulama ajilla walifanya bid'a, lakini ulama hawakuwaita ni watu wa bid'a. Nimetoa baadhi ya mifano, sio vibaya leo nikairejelea. Tazama katika ulama masalaf ambao wako katika hiyo sampuli na katika hiyo mifano, Hassan ibn Atiya na Qatada ibn Di'am as-Sudusi, Sa'id ibn Abi Aruba, Hisham ad-Dastawai. Hawa na wengine katika ulama wa kisalaf walikuwa wanapinga makadara, hawakubali kama Allah aliwapangia watu makadara, hawakubali. Zir bin Hubaysh, Al-Amash, Al-Hakam bin Utayba, Sharik an-Nakhai, Abdul Razzaq ibn Hammam, Waki' ibn Jarrah walikuwa na mili katika kauli ya Kishia. Amr ibn Murra, Abi Hanifa, Misar ibn Kidani, Ibn Abi Rawad, Warraq al-Yashkuri walikuwa na mili kwenye irja. Na wengine hapa nilikuwa nazungumza tu, yani mfano, siwezi kumaliza watu wote. Abu Hanifa, Abdullah ibn Imam Ahmad anasema kana Abu Hanifa murji'an yara as-sayf, ay yara al-khuruj ala al-ulati bis-sayf. Abu Hanifa alikuwa na mili kwa kauli ya murji'a, bali ya makhawarij, kuwapinga viongozi. Lakini ulama wa sunna alimuita ni mtu wa sunna. Hii ni mifano baadhi na iko mingi. Bali Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, sio hisi anavyosema, iko anamzungumzia Imam Nawawi na Ibn Hajar. Eti hivi najuzu hawa maimamu wawili tuseme kama ni maashaira? Aljawabu la, jibu hapana. Kwa sababu maashaira wako na madhehebu yao imejitosha na wako na miendeo yao kadhaa. Wama ahsan ma katabahu akhuna Safar al-Hawali amma alima min madhhabihim. Safar al-Hawali iko na kitabu chake kimoja kizuri kweli kuhusu hii sekta na hii pointi ya maashaira madhehebu yao. Mahalu shahid akasema Sheikh Ibn Uthaymeen kwamba fa idha qala qailun fi mas'alati min masail sifat bima yuwafiq madhhabahum fala naqulu innahu ash'ari. Akija mtu akawafiki maashaira kwenye kauli zao baadhi, hatusemi kama ni ash'ari. Unaona aje mtu katika madhhabi ya Hanabila awafiq kauli ya Mashafii, tutasema ni Mshafii? Fahal naqulu innahu Shafi'i? Hapana. Akaendelea anasema neno marefu mazuri kwenye Albab al-Maftuh, liqaati al-Bab al-Maftuh, liqaati al-Bab al-Maftuh, zamani namba ya 43. Kwa hiyo tupo Islam, sio kila mtu mwenye kufanya bid'a anakuwa ni mtu wa bid'a. Na ndio maana hata Imamu Adh-Dhahabi ameashiria hilo jambo alipokuwa anatarjuma baadhi ya watu. Hii kauli ya Imamu Dhahabi napenda kuinukuu sana, akasema ikiwa kama mtu atafanya bid'a tunamsimamia, tunambidiisha, hatosalimika mtu hata mmoja. Hakuna alim ambaye hakusajiliwa jambo alilofanya kwenye bid'a, alifanya bid'a. Inatosha tu watu kutofautiana, hili jambo ni bid'a, wengine wanasema sio bid'a, inatosha, inatosha. Sasa tukiwa tunasimama kila mtu akifanya bid'a tunamuita ni mtu wa bid'a, basi asalimiki mtu. Imam Dhahabi amesema haya maneno. Kwa hiyo watukufu wa Islam, inabidi hili jambo tuwe makini kwalo sana. Jambo langu lingine nitazungumza la tatu au la nne, vijana jitahadharini na kuwabidisha watu. Hiyo sio kazi yenu, sio chicha lenu hilo. Kila mtu ajue chicha lake, tuachie ni kazi ya ulama. Ukitaka kumjua alim katika ulama, kama je ni mtu wa sunna au ni mtu wa bid'a, watafute ulama wakubwa, waulize, munsifun wenye wakati mu'tadilun, ambayo ni waadilifu. Kwa hiyo watu wa Islam ndio hivyo. Ukitaka kujua mtu wa bid'a, hiyo ni kazi ya ulama, sio ya kwako wewe. Soma kwanza elimu. Kwa hiyo vijana tuache kujishughulisha na fulani mtu wa bid'a, fulani mtu wa bid'a.
Jishughulisheni na kusoma mutun, unahifadhi mutuni ilmiya, mnafuata sharh za mutun, inatosha. Na ndio maana Sheikh Al-Albani rahimahullah anasema ana kathiran ma usal ma ra'yuka bi fulani, mimi mara nyingi naulizwa unasemaje kuhusu sheikh fulani, faafham annahu mutahayyirun lahu au alayhi, nafika nafahamu kama huyu mtu kachanganyikiwa kuhusu huyu mtu. Waqad yakunu alladhi yas'al anhu min ikhwanina, waqad yakunu alladhi yus'alu anhu min ikhwanina, na kuna wakati huyo mtu mwenye anauliziwa ni katika ndugu zetu, yani watu wa sunna. Waqad yakunu min ikhwanina alqudama yuqalu anhu innahu inharaf, naanza kuwa ni katika mashehi wa zamani inasema kwamba amepinda. Fa ana ansahu sail, mimi namnasihi mwenye kuuliza maswali kama hayo, ya akhi madha turidu bi Zaidin wa Bakrin wa Amr, unataka nini kuhusu kumuulizia Zaidi na Bakr na Amr? Istaqim kama umirt, wewe fata msimamo, si unajua jinsi ulivyoamrishwa, si unajua ulivyoambiliwa, uliambiliwa usali, usaumu, utoe zaka, utoe sadaka, fanya ibada ambazo unajua umeambiwa, shughulika na mambo kama hayo. Wataallam alilm, kisha soma sasa ilmu, soma ilmu, hifadhi mutun za ilmiya, fata shuruhati, sharhi za mutun, fata madarasa, vitabu tofauti. Watu wanafundisha vitabu tofauti, tunafundisha aqida alwasitiyya, tunafundisha kitabu tauhid, tunafundisha Sahih Bukhari, vitabu viko vingi, watu wanafundisha na elimu imezagaa. Sawa. Cha maajabu hawa vijana wanapenda kubidishana, hizi darasa hawakuwahi kwenye darasa, wafati darasa za elimu za kufundisha hawamo, wako busy. Lakini ukileta tu sekta kuhusu kubidishana utawakuta. Wa hadha alilmu sayumayizu laka as-salih min at-talih wal-mukhti min al-musib. Ukishasoma mwenyewe ukasoma vizuri ukajikita ukajua, ndio utafuta unajua, kumbe huyu shekhe hapa iko sawa, huyu haiko sawa, huyu amekosea, huyu amepatia. Hiyo ni nasaha ya Sheikh Al-Albani. Hiyo ni nasaha ya Sheikh Al-Albani. Mimi siwezi kutoa nasaha zangu kwa sababu nikitoa nasaha kwangu hawatakubali vijana, maana hawakukubali kwa mashehe wakubwa. Na hawa kina Sheikh Al-Albani usiseme kama waliwakubali. Hizi nasaha wamezitoa na wanazijua baadhi yao vijana. Tunataka tuwakumbushe tu wenyewe wako na wanafuata mfumo. Lakini wengi ambao wameshamili hivi sasa wanazijua hizi nasaha. Sheikh Al-Albani basi wenyewe wanamkubali tena. Yaani kuna wale mashehe wakubwa wanaogopa kuwa wazi katika kukataa, lakini mimi nishakutana baadhi yao wallahi wananiambia Sheikh Al-Albani basi ni nani? Achana naye, achana naye. Yaani achana na Sheikh Al-Albani. Sifati hizo nasaha. Siku nilikuwa nasikia maneno kwa baadhi ya vijana nilikuwa natetemeka, nasema subhanallah, hapo ningali Madina. Tunafikia huku kweli? Mashehe wakubwa wanatoa nasaha, eti tuachane nao. Tufuatane na nani? Na yule anawafiki matamanio yako. Allah tuongoze wallahi. Allah tuongoze tukufu Islam. Kwa hiyo hii ndio nasaha hata ya mashehe wakubwa. Sheikh Al-Abbad Al-Badri hafidhahullah anasemaje? Anatoa nasaha. Kijana, shughulisha nafsi yako badalan min at-tajrih wa at-tahdhir bitahsil al-ilm an-nafi' wal-jidd wal-ijtihad fihi liyastafid wa yufid wa yantafi wa yanfa. Badili ya kukaa unajeruhi watu na kutahadharisha ulama na talabat ilm, wanafunzi wa elimu, shughulika na kutafuta elimu ya manufaa. Jitahidi sana ili ufaidike, ufaidishe, unufaishe, unufaike. Hizi ndio nasaha za ulama wakubwa wakubwa. Sheikh Al-Fauzan, ngoja tumeanza kwa Sheikh Al-Albani, tumechukua hapa kwa Sheikh Abdul Muhsin Abbad, nishatoa nasaha kutoka Sheikh Ibn Baz, Ibn Uthaymeen, Sheikh Saleh Al-Fauzani. Hao ndio mashehe makubwa makubwa wale ambao wanategemewa. Sheikh Ali Sheikh, yani Sheikh Saleh Abdul Aziz Ali Sheikh, hao ni mashehe wakubwa wakubwa wanategemewa. Wakikubaliana kwenye jambo, ona gisi hawa mashehe wote watano na wengine wakina Sheikh Saleh Al-Haidani, na wale kibar hay'a kibar ulama, wale mashehe wakubwa wakubwa kwenye hay'a kibar ulama Saudia, wale wazee wazee wamejikita.
Wale wote wamekubaliana kwamba haya mambo vijana wako si sahihi, lakini vijana hawakubali. La, subhanallah, hili limenitisha kweli wallahi. Allahu akbar, subhanallah. Kumbe ndio matamanio yanakuwaga hivi, yana nguvu wallahi. Allah tukinge na matamanio. Kwa hiyo sita nukuu fasi yote kwa watu wote. Niongeze tu niseme kilichowaponza vijana ni kupata dalili ambazo zinakaripia, zimehamasisha watu kujeruhi, wakaziweka pahali isipokuwa pahali pake. Ziko nyingi tu. Mfano, chukua hii kauli ya Shaukani, anasema laula aljarhu wat-ta'dil latalaaba bisunna alkadhibun واختلط المعروف بالمنكر ولم يتبين ما هو صحيح مما هو باطل. Kama sio kujeruhi na kuwajua watu ambao wako sawa sawa, watu waongo wangecheza na sunna za Mtume swalla sallam, na lizuri lingechangana libaya, na sahihi haingejulikana zidi ya batil. Mpaka nikamsikia mmoja wao kwenye audio anasema eti Sheikh Ahmad Najmi amesema rudud ni katika dini. Rudud mtu haziogopi isipokuwa mtu mwenye ni dhaifu, basi na yeye ndio anaona sasa, na yeye anakuwa ni rudud. Subhanallah. Haya maneno kama haya ndio yanachanganya baadhi ya vijana mpaka wanafikia hatua ya kuwahalifu mashehe wakubwa wote au wengi katika wanavyowaelekeza, jinsi wanavyowaelekeza. Haya, kwa hiyo watukufu wa Islam, vijana wenzangu, mambo haya ya kujeruhiana ni mambo ya ulamaa, na tushatoa nasaha sana, sio ya kwenu. Hii mambo tunarushiana kwenye mitandao, Sheikh fulani mtu wa bid'a, msindi kuhudhuria darasa zake. Haya mambo si ya kwenu. Ukisikia tu mtu anasubutu kukwambia hivyo, kijana munsif, kijana ambaye unataka dini yako, unatafuta pepo yako, mwadilifu. Ukisikia tu mtu anakwambia bwana, usimsikie sheikh fulani, mwambie ni nani kasema katika ulama. Ikiwa ni Saudia, mwambie akulete kwa hao mashehe nimekutajia: Ibn Baz, Ibn Uthaymeen, Albani, Fauzani, Abdul Muhsin Abbad, Abdul Aziz Ali Sheikh, Saleh Al-Haidani. Ukisikia tu mtu atahadharisha shehe wote wa Saudia au shekhe ambaye yuko ulimwenguni, mwambie niletee kauli ya huyu na wengine na wengine wengi. Na ndio maana Sheikh Saleh Ali Sheikh akasema lihadha la yanbaghi bal la yajuzu tajasuru ala alhukm bilbid'a ala ma lam yahkum alayhi ahlu alilmi rasikhuna fihi bi annahu mubtadi'. Haijuzu kumhukumia mtu kama ni mubtadi' maadamu ulama waliojikita katika elimu hawajamhukumia hivyo, bali yusaru ilayhim fima qalu wa fima taraku. Tushikilie ulama wanavyotuambia, wanavyokaa kimya. Akisema alim chukua, akikaa kimya kaa kimya na wewe. Na Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad akanasihi akasema eti عند سؤال طلبة العلم عن حال أشخاص من المشتغلين في العلم ينبغي رجوعهم إلى رئاسة الإفتاء برياض للسؤال عنهم. Ukitaka kuuliza mtu rudilia kwenye baraza la fatwa Saudia waulize, ikiwa ni shekhe wa kimataifa mathalan, shekhe wa ulimwengu, shekhe anajulikana, ama ikiwa ni shekhe labda wa nchi yako mathalan kwetu sisi tuko na shehe wakubwa pale nyumbani, tunasikia madarasa zao wametufundisha, si wako sisi tunauza mafatwa, tumekuwa tu wakubwa, tukawa tunaota makucha, tunaingia kwenye misikiti, wao ndio wanatuelekeza sali, saumu, kadha kadha, tunauliza fatwa. Na ndio maana Sheikh Abdul Muhsin baadaye akasema wale mnaoulizaga fatwa wale ndio mtauliza kuhusu mashehe. Wale mashehe wetu wakubwa wa nyumbani, wale ndio wanawajua watu wa nyumbani. Ukiulizia mtu wa nyumbani, ulizia wale mashehe wetu wakubwa, wale mu'tadilin wako kati kwa kati. Wako hawa watu wakubali. Hatujipendi sisi nyumbani. Tuko na watu wakubwa pale wanasoma elimu, hatujipendi kuanzia kwenye nyanja zote, kuanzia juu mpaka chini, hatujipendagi sisi. Tatizo letu ile, turudi nyuma tujipende. Nazungumzia watu wa Burundi. Sisi tunajua shekhe watu ambao wako nchi jirani walikuwa ni wanafunzi zetu Madina, Sheikh Madina.
Wanakuja tunawaandikia bahthi. Leo watu wa nyumbani wanasema wale ndio mashehe wa sunna, hasha wanawaulizia wale kuhusu sisi. Allahu akbar, subhanallah. Wanikumbusha kauli ya Sheikh Abdallah ibn Adam Al-Albani walipomuuliza kuhusu Abu Ishaq Al-Huwaini, akasema mimi niulize kuhusu Abu Ishaq Al-Huwaini, Abu Ishaq wamuulize kuhusu mimi. Wanikumbusha kauli ya Sheikh Suleiman Ruhaili alipoulizwa kuhusu Abu Ubaid al-Jabiri, akasema mimi niulize kuhusu Ubaid al-Jabiri, Ubaid al-Jabiri anauliza kuhusu mimi, muulizeni yeye mimi, muulizeni yeye mimi ni nani? Subhanallah, hatari sana watu wa Kiislamu. Hizi nasaha za ulama. Hata Sheikh Ibn Uthaymeen ametoa nasaha, nilikuwa inukuu kwenye baadhi ya vikao. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema ni watu gani watuambie kama huyu ni mtu wa bid'a, ni watu gani? Eti ama qadiyatu tabdi wa takfir fa hadhihi laysat likulli ahad, kusema mtu fulani mtu wa bid'a sio kila mtu. Walakinaha taudu ila alulama almutakhasisin alladhina yutabiquna alahkama ala mawadhi'iha, hili linawarejelea ulama waliojikita hasa katika jambo hilo, walilisomea. Unakutana kijana akurushia tangazo, hii ndio list ya mashekhe hizbiyin. Ya Allah, subhana. Ingia kwenye mitandao mtaona makubwa shekhe, mashekhe hizbiyin. Man qala, nani kasema? Wamemtatarisha nani? Watukufu wa Islam, pointi nyingine ya tano, sio kila mtu mwenye akijeruhiwa kujeruhi kwake kunakubaliwa. Yaani mtu akiitwa ni mtu wa bid'a si, usikubali. Sio kila mtu akisema huyu mtu wa bid'a unakubali tu. Hapana. Bali nenda katika jiha mukhtasa, kwenye sehemu ambazo wamejikita katika hilo jambo. Wakikuletea message bwana, huyu mtu ni mtu wa bid'a, msiendi naye, mtadharisha sheikh fulani. Uliza sheikh fulani ni nani huyo sheikh fulani, akutajie jina. Ndio maana Sheikh Al-Abbad akatoa nasaha tena, tuirudilie, tushaisoma nyingine inataka kufanana na hiyo. Anasema aje? Anasema وليكون صدور التجريح والتحذير إذا صدر يكون من جهة يعتمد عليها في الفتوى وفي بيان من يؤخذ عنه العلم ويرجع إليه في الفتوى. Ukitaka kujua mtu wa bid'a, rejelea sehemu zinazotegemewa zinazoaminika, sio n'importe qui, sio unajizolea tu. Hapana, hapana. Kwa hiyo zile habari tulikuwa tunasikia kwa vijana, bwana, sisikia sheikh fulani washamtahadharisha wa nani? Usikubali mpaka urejelee sehemu zinazotegemewa. Sehemu zinategemewa nishakwambia sehemu zinategemewa kwa maneno ya Sheikh Al-Abbad. Bali watukufu wa Kiislamu, katika sababu mimi nasema hivi ni kwa sababu wako kweli ulamaa wanatereza katika kubidiishana, na pako ulamaa ambao wako na tashaddud, wako na kukazia kadiman wa haditha, zamani na leo wanakazia katika kubidiishana, sawa. Na ndio maana hata Sheikh Saleh Ali Sheikh akasema eti waman hakama fahadha jitihad min, akija alim akamhukumia mtu huyu ni mtu wa bid'a, amejitahidi yeye, in kana min ahli alijtihad fahuwa lahu, ikiwa kama ni asha kwa shehe mkubwa, wako mashehe wakubwa kweli wanabidiisha watu, na huyu ina tashdidi yao. Sheikh Saleh Fauzan, Sheikh Saleh Ali Sheikh anakuambia hapana kumfuata kwenye jitihada yake, walakin la yutaba alayhi, amejitahidi yeye asifatwi, yani yu'dhar fihi lakin la yutaba alayhi, achukuliwe udhur asifatwi, lianna at-tabaiyata inma hiya lijumhur ahli al-ilmi ar-rasikhina fihi. Utakapotaka kumfuata mtu kama alimbidisha mtu, fata wengi wao. Haya sio maneno yangu, maneno ya Saleh Ali Sheikh, fata wengi. Mtu mmoja anampiga ratu anasema Abdul Hamid anasema kusema mtu ajulikane mtu abida mpaka ijmaa. Mimi sijasema ijmaa, unisema ijmaa wapi? Subhanallah, unampiga ratu hujui kutofautisha ijmaa na jumhur. Nikashangaa wallahi, nikasema tutazungumza aje mtu hutofautisha ijmaa na jumhur? Allahu akbar. Ijmaa ni makubaliano ya ulama wote. Mimi sijasema hilo neno. Watakubaliana aje ulama wote? Nachosema mimi kufata wengi, nishataja wengi.
Kwa maneno ya Sheikh Al-Abbad wengi, na ndio maana hata Sheikh Saleh Fauzan, mtu mmoja namuuliza maswali yangu mawili hanijibu, ashaniuliza maswali 10. Miongoni mwa maswali ameniuliza yakanishangaza sana, nishayajibu kwenye audio yangu, eti tuambie hao ulama almu'tadilun kibar alulama ni wakina nani? Na nishawasema kwenye darasa lote, ananiuliza tena ni wakina nani? Tena utuambie ni nani kawataja. Fauzan aliwataja ulama wakubwa. Walimuuliza Sheikh Fauzan ulama wakubwa ni wakina nani? Wakamuuliza Sheikh Saleh Suhaimi ulama wakubwa ni wakina nani? Kawataja hawa nimekutajia, akamtaja kawataja Mufti Mamlaka, akamtaja Sheikh Abbad, akamtaja Sheikh Saleh Suhaimi, akamtaja Sheikh Rabi' al-Madkhali, kawataja Sheikh na wametajwa wengi. Watafute mashekhe watataja. Sheikh Abbad akawasema hai kibar ulama au ni mashekhe wakubwa. Kwa hiyo hao ndio mashekhe wakubwa ambao wakikusanyika wengi wao kwenye jambo la kumhukumia mtu bid'a au kutomhukumia, ndio kauli yao inashikwa. Lakini wako miongoni mwao hawa wanaweza akamhukumia mtu kama ni bid'a kwa kujitahidi, wengine wakamkhalifu, haichukuliwi kauli yake. Na ndio maana Sheikh Saleh akasema hivyo eti wa in kana min ghairi ahli ijtihad faqawluhu mardudun alayhi wa yusbihu ijtihadan fi ghairi mahalli. Hata ikiwa kama amejitahidi, ni shekhe ashakuwa shekhe mkubwa akamhukumia mtu bid'a, kauli yake inarejeshwa ikiwa ni ijtihad imekosea, ijtihad imekosea. Na hili watukufu wa Islam sio bid'a min alqawl, sio kauli mpya. Hata wakati wa zamani hili jambo limekuwepo shekhe, hili jambo limekuwepo. Ndo huyu al-Imam Ali ibn al-Madini, Ali ibn al-Madini rahimahullah anasema, qala al-Imam Ali ibn al-Madini eti Abu Nuaim wa Affan saduqani la aqbalu kalamahuma fi rijali. Abu Nuaim na Affan ni wa kweli, lakini maneno yao wakizungumzia watu siyakubali. Haula la yadauna ahadan illa waqa'u fihi, kwani wanatabia kila mtu wamemsema, kila mtu anamsema, huyu ni mubtadi, huyu kadha, huyu mwacheni, huyu ni dhaifu. Sikubali maneno yao. Na mfano kama hii iko mingi sana katika wana wa ilmu. Bali al-Imam adh-Dhahabi rahimahullah alipokuwa anamzungumzia Yahya ibn Ma'in, akasema Yahya ibn Ma'in alimdhoofisha Imamu Shafi'i, alimtia dosari Imamu Shafi'i, waqad adha nafsahu, ameuzi nafsi yake katika hilo, ameuzi nafsi yake katika hilo. Kwa hiyo watu wenye kukazia katika kuwatia dosari watu tangia zamani wapo, ni kutokana na tabiia ya mtu. Unajua mwana shekhi anza kuwa shekhi mkubwa, lakini mwanadamu, na kuna shekhi wengine wamemili kwenye jazba na hasira, mpaka mtu mmoja asikia anampiga shekhe mmoja rad, anasema huyo shekhe tukiwa naye kwenye mipira anatukanana matusi makubwa. Sasa wewe ukiwa kwenye mpira unatukana matusi makubwa, vipi sasa ukiingia kwenye dini? Kwa kifupi, kwa Islam ndio hivyo. Sio kila mtu akisema huyu ni mtu wa bid'a basi kauli yake inakubaliwa. Hapana, kwa sababu katika ulama pako kwenye wanakazia, pako binadamu, pako wenye jazba, pako wenye hasira. Kwa hiyo itizame kauli ya wengi ambao wanajulikana kwa al-insaf, wanajulikana kwa uadilifu. Pia kuna wakati unakutana na mtia dosari alim, dosari ambayo sio dosari yake. Tunukuu maneno ya Dhahabi, anasema وقد روي أن ابن معين قال فيه ليس بثقة، يعني alisema Shafi sio thiqa. قال الذهبي فقد آذى ابن معين نفسه بذلك ولم يلتفت أحد إلى كلامه في الشافعي ولا إلى كلامه في جماعة من الأتباع. Wa hakuna ulama walishika kauli yake, ulama wote wakaenda kinyume na kauli yake. Na leo mkutana anakuja alim tena alim kabisa mujtahid, anatia dosari ulama wakubwa shekh, kauli zao wala zisitizamu, kauli zao zisitizamu kwa sababu wanakazia. Sawa. Kwa hiyo darasa letu la leo tuishie hapo, maneno ni mengi na wakati ni mchache. Tuache mlango wa maswali na tutaendelea tunatoa nasaha mpaka tuone kama tutapunguza idadi, maana hatudai kama tutawaongoza watu wote katika hili au tutawarejesha katika hili, kwa sababu washehe wakubwa wameshindwa. Washehe wakubwa wanasema usiku na mchana, bali wanatiwa kwenye bid'a na wenyewe, wanatolewa kwenye manhaji na wenyewe. Vipi sisi? Mpaka nilikuwa namsikia jana Sheikh Abdallah Al-Ghudayyani, huyu ni mmoja katika kibaru hay'a kibaru ulama, mmoja katika kibar hay'a al-ulama, yani baraza kuu la mashekhe wa Saudi. Wanamtia dosari, wanasema kwamba walikuwa wanafanya daura yake, msini kusikia daura yake. Kwa nini? Kwa sababu sijui amekhalifu mambo fulani wameyasema. Sheikh Abdallah Al-Ghudayyani wakamuuliza mambo, akasema wacheni hao vijana, akabainisha haki. Wakaambia unaona aje hii audio yako tuizagaze kwa vijana wa fitna. Akaambia hao vijana hakuna manufaa ya kuwapiga rad wala ya kuzungumza nao, hamna manufaa, ni kuwaacha hivyo hivyo. Abdullah Ghudayyani anasema hivyo, wallahi ni kuacha hivyo hivyo. Unajua kwa nini anasema hivyo? Kwa sababu ukisema yako wataleta ya nyingine. Wewe jifikirie, mimi nauliza maswali mawili sijibiwi, nauliza maswali mawili sijibiwi, na ufika naulizwa maswali 10. Nikiajibu hayo makumi atakuja maswali 20. Maana hata zungumza itakuwa sasa ni hata mazao kuzungumza itakuwa tunazungumza. Yaani wenyewe wana enjoy kwa mna deal na rudud. Wana enjoy hivyo. Yaani wana enjoy kwa na rudud. Unamjibu anakujibu. Majibu na majibu. Ukichunguza majibu sio majibu, ni maswali tena. Sheikh Saleh Al-Haidani kasikia kuna au ni masheikh wale wakubwa wakubwa nikakwambia mu'tadilin. Nikasikia wanamuuliza Uingereza pao kundi mbili. Uingereza Sheikh wanamuuliza Sheikh Saleh Al-Haidani rahimahullah amekufa karibuni. Uingereza pako kundi mbili. Kuna kundi ambalo linafundisha vitabu vya Muhammad Shanqit, Muhammad Mukhtar Shanqit, vitabu vya Abdullah Al-Mutlaq, Al-Barrak, Ibn Jibrin. Na kuna kundi lingine linawaita hawa ni mahizbiyin, kwa sababu wanafundisha hiyo vitabu vya hao ulama mahizbiyin. Wenyewe wanamfuata Sheikh Rabi' Al-Madkhali, wanamfuata Sheikh Ubaidi Al-Jabiri, ni kundi lingine. Tufanyaje? Wanamuuliza Sheikh Luhaidani, anasema hawa vijana wameuzi nafsi zao, wamefanya vibaya. Hawa ni mashekhe wanajulikana kwa istiqama na sunna, kina Sheikh Muhammad Mukhtar na Shanqit, kina Sheikh Ibn Jibrin, wa Sheikh wa sunna. Ha? Ndio ile Sheikh ametuambia Sheikh Suleiman Ruhaili, tatizo la vijana leo wanafanya usalafia kama ni hizb, kama ni kakundi. Asha wenyewe ndio wakutuma kwenye uhizbi na wenyewe walifanya uhizbi. Sisi tuko kwenye sheikh fulani, hao tu ni masheikh wa sunna, kwa nini nataasab li fulani wa alani? Makosa haya. Na hiyo ndo hali iko nyumbani, inaanza kujitokeza hivi sasa. Nyumbani imeanza kujitokeza, lakini inabidi, yani mimi nakuwa mkali katika masala ni kwa sababu hivyo. Mimi najua kuna mashehe wanaogopa kuyasema masala kwa sababu na wenyewe watatahadharishwa, wataitwa kwamba hawajui manhaji, lakini mimi siogopi, kwani kwa sababu wamemuita Sheikh Abdul Muhsin Abbad, niko kwenye darasa na mfuata Sheikh Abdul Muhsin, wanamuita national kuu, wanamuita Sheikh Fauzan hajui manhaji, Sheikh Suleiman watahadharisha darasa lake, hao watahadharisha kwa sababu ya kusema haki. Mimi niogope nini? Sasa niseme kwa sababu ya kuhurumia wa vijana wetu ambao wako na kuwakua hawa. Kama tukikaa kimya watatukamata kwenye mashingo siku ya kiyama. Mimi nakumbuka kama kina Sheikh Abad wangekaa kimya na sisi tungekuwa katika umrengo. Na mimi mwenyewe nilikuwa nataka kumili katika umrengo wa kubidiisha watu, ningali kisa ndo nasoma Madina, nimeanza sasa chipukizi, niko na mimi na jazba. Nikawa nimeingia katika umrengo Sheikh. Tunafuata darasa la Sheikh Rabia, tunaikaa pale, as-salafiyun anatusifu mashaallah. Tuko tunaikaa mara nyingi tunaikaa hivyo tunafuata. Sasa tuliona hizi wanamtahadharisha mashehe wa haram wanatahadharishwa. Ibrahim Ruhail anatahadharishwa, msindi kwenye darasa zake. Ya subhanallah. Mpaka vijana wengine hakuna kusikia hotuba za Haramain. Sheikh Saleh Abdiri ni mubtadi', Sheikh Abdul Muhsin Al-Qasim mubtadi', Sheikh Abdul Rahman Sudais mubtadi', Sheikh Shuraim mubtadi'. Vijana wengine wako hawaendai kusikia hotuba ya Ijumaa Haramaini. Wanaenda kusikia misikiti ile pembeni. Haya mambo tumekuta Madina Sheikh. Subhanallah.
Sasa tukaanza kughurika, lakini tuliposikia mashehe wakubwa wanaanza kunabii, wakina Sheikh Saleh Fauzan wakaanza kutunabihi, Sheikh Abadi Abdul Muhsin Abadi wakatunabihi, japokuwa hao vijana waliwauzi wakawasema vibaya, lakini wametunabihi na sisi tukawa tumeokoka, walilahi alhamd. Sasa na sisi kama tuko na nabii, kuna vijana ambao wanaanza kughurika, watajuaje? Na sisi ndio wakubwa zao pale nyumbani, na ndio maana mimi na nabii watasema mengi, wataandika kwenye mtandao, watatukana, lakini ndio hivyo. Hakusalimika Allah na kutukana. Allah, Wakristo wakamtia dosari, Wayahudi wakamtia dosari, akanukuu dosari kwenye Qur'an. Sisi cha muhimu ni kusema haki tu, tena kwa njia nzuri, kwa ikhlas, bas. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.